Naposhinda kutwa nzima bila chochote, sijali tabu zote hizo wala vile wanavyosema sana. Najisikia kama nipo nyumbani kwa wazee wangu Mwananyamala, sababu bado nakupenda na kifo ndicho kitakachotutenga. Baada ya kukutana na rafikio Kibwengo, na kuwa sina hamu kwa vitendo vyako, mazungumzo yangu ni kuhusu kujiokoa katika maisha ya hatari. Ninaona bora nikwambie ili ujirekebishe Anita. Kugombana ni sumu kwa wawili wapendanao. Waswahili walisema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Tuendelee kuishi kwa kuelewana, marafiki wabaya jiepushe nao. Ninaona bora nikwambie ili ujirekebishe Anita. Kugombana ni sumu kwa wawili wapendanao. Waswahili walisema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Tuendelee kuishi kwa kuelewana, marafiki wabaya jiepushe nao. Angalia dunia ina mambo yake, hufundisha na kuharibu mwenzangu. Duniani hakuna atakayeiongoza ndoa isiyo yake. O Kibwengo mwenzio ana la msingi, ana mke wala wanaomtegemea hapa duniani, na kuomba jiepushe na yeye Anita mume wangu he, na kuomba jiepushe na yeye Anita mume wangu he. Lakini fikiria tunakuelekea, oh Anita. Ingawa siwezi kuamuru, oh mpenzi wangu, baba watoto Kibwengo ana msingi, ana mke wala watoto Kuyapata ya Kibwengo japokuwa rafiki yako takuja jijutia. Wengi wanasema samaki mkunje angali mbichi, akikauka hakunjiki tena. Angalia dunia ina mambo yake, hufundisha na kuharibu mwenzangu. Duniani hakuna atakayeiongoza ndoa isiyo yake. O Kibwengo mwenzio ana la msingi, ana mke wala wanaomtegemea hapa duniani, na kuomba jiepushe na yeye Anita mume wangu he, na kuomba jiepushe na yeye Anita mume wangu he.